Kwa mara nyingine, kampuni ya reli Tanzania TRL leo imezindua treni maalum ya kubeba mizigo itakayokuwa inatumika kusafirisha mizigo mbalimbali ikiwemo mizigo ya shirika la mpango wa chakula duniani WFP kutoka bandari ya Dar es Salaam na kuelekea ghala kuu la chakula ya shirika hilo iliyopo Kizota mkoani Dodoma. Tujiunge na Kisa Mwaipiana kwa taarifa kamili.
Akizungumza wakati wa hafla hiyo ya uzinduzi uliofanyika jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa TRL Masanja Kadogosa amesema lengo la uanzishwaji wa usafirishaji wa shehena kwa kutumia usafiri wa reli ni kuhudumia wateja kwa muda unaoridhisha, hali itakayowezesha kuongeza imani ya wateja sanjari na kuongeza kipato ndani ya shirika hilo.
Lakini vile vile hata huduma zetu zilianza kudorora sana. Hata hivyo, baada ya kujipanga na kuhakikishia huduma zetu zimeimarika, WFP mwaka huu hatimaye wamerejea kwa kishindo, na kwa oda hii ya moja ya TRL inatakiwa kusafirisha tani 7,000 za mahindi.
Kwa upande wake, mwakilishi mkazi kutoka shirika la chakula duniani WFP Michael Dunford amesema huo ni mwanzo wa ushirikiano mzuri baina ya shirika hilo na serikali ya Tanzania katika sekta ya usafirishaji, huku akiisifu serikali ya Tanzania katika kuboresha sekta ya usafirishaji na kuongeza kuwa itashirikiana na TRL katika kusafirisha shehena mbalimbali za mizigo ikiwemo chakula kwa ajili ya kupeleka maeneo mbalimbali.
Nafikiri katika maelezo kwamba tangu miaka 2000 hii imekuwa kama safari ya pili. Sasa tunasafirisha mzigo mkubwa kiasi hiki. Of course inatujengea sisi imani ya kazi tunayofanya na kazi ambayo serikali kwa sasa hivi inayofanya kwa ajili ya kukarabati miundombinu ya reli.
Dodoma. This is an exciting opportunity for both TRL and WFP because it represents a coming together of our two organizations to start to work again together at a time when the World Food Programme is exploring opportunities under our new country strategy to
Kisa Mwaipiana, Channel 10, Dar es Salaam.